Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula pamoja na mama yake Kajala Masanja. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya hiki kijivideo watu kukichukua kipindi Kajala Masanja anampatia mwanae zawadi, anampatia mwanae surprise ya gari aina ya Crown siku ya jana. Kuna ka video fulani hivi ambako kiukweli kanaumiza sana. Watu wameweza kukachukua na nini, kipindi Kajala analia, mtoto wake pia analia, kwamba bwana anapambana na maisha, licha kusema semwa sana, licha kutukana tukanwa sana, lakini maisha yanaenda. Mama yake anapambana kiukweli, kidogo ambacho anakipata anagawana na mtoto wake. Na japo watu wanasema kwamba eti pesa ambazo Kajala Masanja amemnunulia hiyo gari Paula zimetoka kwa Harmonize. Unajua watu wanasema pia ameiba kwa Harmonize, lakini wengine wanadai kwamba kuna sponsor nyuma ya pazia. Lakini yote na yote, ili mradi maisha yao yanasonga mbele. Mtu mmoja anasema kwamba usimtukane mtu kama haumnunulii hata unga, au sio? Anapambana na maisha yake, kwa hiyo hutakiwi kumsema vibaya. Sasa kuna haka ka video ambako kiukweli kameweza kuleta hisia za watu kali sana, ambapo huyu akaja akasema kwamba Paula amwaga machozi baada ya kuzawadiwa gari aina ya Crown na mama yake. Akaja akasema hayo ni machozi ya online. Hayo ni machozi ya online. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ni hela ya mtoto wa Mondi. Wamemkula, wanazawadiana magari. Huyu akaja pia akasema kwamba aliyesema alikuwa anadokoa hakukosea. Aliyesema kuwa Kajala Masanja alikuwa anadokoa kipindi yuko na Diamond Platnumz hakukosea. Kwa sababu kwamba hizo ni hela za Harmonize tu, wanajiuliza nini sasa? Kwa sababu kwamba nimeamini lile duka sio la milioni 500 kama analia kwa gari ya milioni 10. Lile duka sio la milioni 500 kwa sababu lingekuwa la milioni 500 asingelia kwa gari la milioni 10. Mwingine pia akaja akasema kwamba aliye tu wanapitia mengi sana, I can feel how they feel. Akaja akasema kwamba hela katoa wapi mpaka kamnunulia hilo gari, kwa sababu kwamba tukajua range bwana, kumbe Crown. Kwa sababu kwamba wanapenda sana kukosoa watu. Waja mnapenda sana kukosoa watu. Kuna wengine wapo hata zawadi ya chupi hamjawahi kupewa na wazazi wenu. Why can't you all be happy for others? Na nyie si mdange mpate mazawadi, mwapatie zawadi wapendwa wenu. Kafyonza. Kwamba bwana wale ambao wanasema Kajala Masanja anadanga, sina wao wadange basi ili wawapatie zawadi wapendwa wao. Why? Wao kazi yao ni kutukana tu wengine. Mwingine pia akaja akasema mama ni mama no matter what, kwa sababu kwamba she true love loves her daughter. Mwingine akaja kabisa akasema kabisa, unaona mpaka uso wake jinsi unavyompenda mwanae, kwa sababu kwamba si ile ya Angela ndo eti si ile ya Angela jamani, ndo kapewa Paula du jamani waja. By the way pia pongezi za waja ni nyingi sana kwa Paula. Wanampa sana hongera Paula kwa kuweza kuzawadiwa na mama yake gari hiyo. Kama huyu hapa anasema kwamba anajiita Kate Masanja, lakini labda ni Keti Masanja, anasema kwamba woyo, congratulations toto wake Paula, na hongera sana pia Kajala.
Anajiita Slice Beauty Saloon amekuja na kusema kwamba congrats Paula na Kajala Masanja, real love, akaweka emoji za kulia. Anajiita Silvia Mwikali anasema kwamba Paula, congratulations baby girl. Analia, machozi anamtoka, upendo wa hali ya juu. Mamake anampatia majizawadi zawadi mpaka mtoto anabaki analia mwenyewe, anasema da, nani kama mama? Haya bwana. Lakini pia huyu hapa anajiita Nifa kuja na kumwambia mashallah, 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 she deserves happiness, na ikamfate kila aendapo inshallah. Kakamtagi pale Paula. Huyu ni Nifa, wafanya biashara wote wa nguo hawa. Lakini pia kuna huyu hapa anajiita Zam. Kuja, Zam amekuja kusema kwamba congratulations honey Paula. Ni gero sio nini? Kwamba anasema ni gari sio daradara. Haya bwana. Lakini pia anajiita Colgate amekuja kusema kwamba congratulations mama, deserve more, bado ndege yangu soon nakupa. Watu wanajitosa bwana. Lakini pia kuna huyu hapa anajiita Official Miracle amekuja kusema kwamba a big congratulations my love dada Paula. Kamtagi pale Paula Kajala, anamwambia kwamba Kajala, you always one of my kind. Kwamba you are always one of a kind. Kamtagi pia Paula tena akaja akasema kwamba Mungu azidi kukupa kila ambacho unastahili, na sio kila ambacho unakitaka. Mwingine pia anajiita Katho, mwambia my baby hongera sana ise. Anajiita Prince G kuja kusema kwamba well done Kajala Masanja and congratulations my square, my tajiri wangu. Anajiita Prince G akaja pia akasema kwamba congratulations my baby Paula, finally we have our own car, Crown new model. Safi kabisa, mama kama mama. Lakini pia naona hapa pongezi by the way ni nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Watu mbalimbali wameweza kumpatia hongera sana.
Congratulations. Kabla hujanijua dunia,
Yani Rayvanny
ulinijua mama,
kwamba kabla sijaijua dunia ulinijua mama,
kabla sijajua jina langu, nilitaja jina lako mama.
na kabla sijajua jina langu mimi nilitaja jina lako mama.
Kwenye maisha magumu.
Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.